Wa kwanza sura ni ya 17. Basi Eliya wa kijiji cha Tishbe huko Gileadi akamwambia mfalme Ahabu, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye mimi ninamtumikia, hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Kisha neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya na kumwambia, ondoka hapa uelekee mashariki, ukajifiche penye kijito cha Kerithi kilichoko mashariki ya mto Yordani. Huko utapata maji ya kunywa katika kijito hicho. Tena nimewaamuru kunguru wakuletee chakula. Amen. Nataka kusema nini juu ya maneno haya? Nataka kuzungumzia kuhusu kutembea na Mungu, jambo ambalo linasikitisha Mungu au Roho Mtakatifu ni hili: wanadamu wametaka kutembea na Mungu, lakini hawajakubali kutii Mungu. Mwanadamu anataka kuishi na Mungu, lakini hataki kuyainamia mamlaka ya Mungu. Mwanadamu anataka kuongoza Mungu badala ya Mungu aongoze mwanadamu. Hili ndilo jambo ambalo linamsikitisha Roho wa Bwana siku ya leo. Na ndiposa yeye akiwa ni Mungu wa mbingu na nchi amekusudia sasa kuyatimiza yale maneno ya unabii aliyotumwa kutamka Yoeli. Naye akasema hivi, na itakuwepo hizo siku za mwisho, nitamimina Roho wangu kwa wote wenye mwili. Haleluya. Ina maana gani? Ina maana ya kuwa Mungu ameamua, kwa sababu ameutazama moyo wa mwanadamu akauona ni mzito na ni mgumu kiwango kikubwa, kiasi ya kuwa wanadamu hawataki kuongozwa na Mungu, bali wanataka kumuongoza Mungu. Ili jambo linanishangaza wakati Bwana alipokuwa akinidhihirishia ukweli wa mambo yake, na nikajipata sisi wahubiri na washirika wa makanisa tumepatikana pale ndani, ya kuwa pia hatutaki kuongozwa na Mungu, bali tunataka tuongoze Mungu. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana utukufu wa Mungu umekuwa umepotea juu ya kanisa, na yale Yesu aliyoyatenda mengi yake hayafanyiki tena. Kwa sababu gani? Ni mwanadamu anataka kuongoza Mungu, lakini hataki kuongozwa na Mungu. Ikaleta mazao ya yale Yesu aliyosema, na makubwa kuliko haya mnayoyaona. Yeye atakayeniamini na kunifuata, ishara na maajabu haya zitafuatana na yeye. Haleluya.
Jambo linalonisikitisha ni hili katika Roho wa Bwana siku ya leo, wanadamu wanatafuta miujiza badala ya miujiza itafute mwanadamu. Maandiko yanasema, Yesu akasema, na yeye atakayeniamini na kutii sauti yangu, ishara na maajabu zitafuatana na yeye, zitakuwa nyuma yake zikimfuata kama anavyoenenda. Lakini siku ya leo mwanadamu anataka kufuata muujiza, muujiza uwe mbele yake, anaenda akitafuta muujiza uko wapi? Na ndiposa unaona shetani amebadilisha injili katika vinywa vya wahubiri kwa siri, na badala ya kuhubiri kuhusu utakatifu uletao toba ya dhambi, sasa tunahubiriana habari ya kujenga magorofa na kununua maprado na kubebwa na ndege na kupata visa. Hili ni jambo lina uzito na uchungu mwingi katika roho. Ni kwa sababu mwanadamu anapotea na hataki kuongozwa na Mungu, anataka kuongoza Mungu. Na ndiyo maana roho ya kutokutii sasa yapatikana ndani ya makanisa. Lakini nina habari njema siku ya leo, na ninataka nikuambie hivi, wewe unayenisikiliza na kunitazama, amini usiamini, maneno haya yanatoka kwa Bwana. Sasa mageuzi Bwana Yesu ameanza kuyafanya ndani ya kanisa kote ulimwenguni. Na mageuzi haya yanaingia hivi: injili ya wakuu wa makuhani na mafarisayo inawekwa pembeni, yarudishwa store, inaletwa injili ya nyakati za siku za mwisho. Na injili hii ya siku za mwisho ndiyo hiyo iliyotabiriwa na nabii Yoeli, ya kuwa sasa si mwili utaongoza kanisa, bali Roho ndiye atakayetawala. Hatutaenenda kulingana na mawazo ya kibinadamu. Hatutamtumikia Mungu kulingana na elimu tulizofundisha. Hatutatumikia Mungu kwa sababu ya ujuzi wa theology. Hatutatumikia Mungu kwa sababu una degree. Lakini Roho peke yake akiwa ndani yako utaenda na Mungu. Haleluya, haleluya. Ni wakati sasa wa hekima ya dunia kuwekwa chini na hekima ya mbinguni kuchukua nafasi ya kutawala kanisa. Haleluya. Hii ninajua itakuwa ni habari yenye uchungu kwa wahubiri mliojenga ma Bible school, lakini I'm not against your Bible schools. I'm telling you what is there to come by the name of the Lord. Siko kinyume cha vyuo vya Biblia. Siko kinyume cha shule sijui zinaitwa School of Ministry. I want to put the truth of the gospel in your ears. Hallelujah. Huu ndio ukweli wa mambo. Upende ukatae, mageuzi Yesu ameleta. Na Roho atakapotawala, maana ameanza kuchukua nafasi yake, sasa miujiza itafuatana na watu wa Mungu. Hawatatafuta miujiza, miujiza itawatafuta wao. Haleluya. Nasema hii kwa nini? Kwa njia hii tumeshindwa kubadilisha ulimwengu. Na ndiyo maana wanadamu wanakaa makanisani na bado ni wenye dhambi. Haleluya.
Hata wewe unaweza kuwa unanitazama, lakini kanisani unakaa na wewe ni mwenye dhambi. Lakini ninapokuhubiria haya hayatakuwa mazuri kwako. Kile ningependa kukuambia ni hiki: Injili niliyotuma kutangaza na kuhubiri ina machungu na inakata kama upanga ukatao kuwili. Lakini nataka ufahamu hivi, hata ukinikasirikia wafanya kazi bure. Utakasirika, lakini neno la Bwana utabadilisha. Tia hii akilini mwako, haijalishi wewe ni nani. Wewe ni rais, wewe ni waziri, wewe ni bishopu, wewe ni reverend. Hiyo nakwambia sijali. Kile ninajali ni kile nimetuma kukuambia. Mimi sikujui, lakini aliye mbinguni anakujua. Na akinituma kutamka neno kama hili, bila shaka amekuona na ameyaona yaliyo yako, na anakuambia acha hayo yako. Uache kuenda ukitafuta miujiza, mbali miujiza sasa ikutafute. Na hii ndiyo inaitwa kutembea na Mungu. Mtu wa Mungu anayeitwa Eliya alitembea na Mungu, na kwa sababu ya kutembea na Mungu hakuna neno lolote Eliya angefanya. Eliya alibadilisha utawala wa mfalme Ahabu wakati ulipokuwa umegeuza nchi na kugeukia kuabudu mashetani. Lakini kupitia kwa mtu mmoja, nataka uelewe, Mungu hahitaji mamilioni ya watu ndio abadilishe. He can use even one. Mtu mmoja na muji ubadilike, mtu mmoja city ibadilike, mtu mmoja nchi ibadilike, mtu mmoja mataifa yabadilike. Haleluya! Akatumia mtu mmoja anaitwa Eliya, kwa sababu katika nchi ya Israeli mtu mmoja Eliya alitaka kutembea na Mungu, na kweli alitembea na Mungu. Na walipobishana na mfalme Ahabu, nazungumzia kuhusu mfalme, si kama mtu kama mimi, kama mhubiri tu hivi hivi, mfalme wa nchi, mfalme kama wa nchi ya Kenya. Mtu akikohoa Kenya yote inatetemeka. Haleluya. Aliposema rais wa nchi hii kazi inaendelea, kila mtu alisema mzee amesema kazi inaendelea, kwa sababu ni mfalme, ana nguvu katika ufalme wake. Haleluya. Lakini kuna kamtu kamoja katika nchi nzima ya ufalme wa Ahabu, Israeli na nchi ya Yuda, kalikuwa kakipita pita mitaani huko tu, huko tu kama ambako akaeleweki, na kila kakienda tu kako mitaani na watu, na wala akaendi na magari makubwa, akatembei na maprado, hata akaruki na ndege. Kale kajamaa kanaitwa Eliya kalikuwa kanaenda tu hivi hivi, hata kunywa maji kalikuwa kanywi ya mineral, kanaenda kwa vijito vya maji, kamutu tu ovyo ovyo hivi. Na mfalme wa nchi Ahabu mwenyewe akabadilisha nchi nzima ya kuwa sharti kila mwenye mwili ainamie mashetani yake. Lakini kamutu kale kakupita pita ovyo ovyo kule mitaani, kanaendaga kakiimba tu wimbo, ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Kakipita mitaani kakionekana ovyo ovyo, hata kanaonja pilau baada ya mwaka mzima. Wacha, si kama wahubiri wa siku ya leo sisi. We need to pardon ourselves. That is the truth of the matter. Simama mbele ya washirika kama hivi, mimi ninakulaga kuku.
Nini wewe? Ahabu alikuwa yamkini anaonja pilau mwaka mzima umepita, anapata ka single plate, lakini ni yeye na Mungu tu, hawaachani na Mungu. Fungu la kumi wewe likipungua kanisani kwako, mhubiri kama mimi, unaanza kulaani watu, oh, mtakufa masikini. Nini wewe umechanganyikiwa? Chana na ujinga. Haleluya. Yamkini uliitwa na tumbo na fungu la kumi, hujui ni nani unatumikia wewe. Haleluya. Kalikuwa hapo kaovyo ovyo tu kanapita tu, akajali na akangojei mtu akaletee sima. Sio nasema oh, nyumba ya mtumishi wenu hii hata haina chumvi. Acha kujitetea wewe, naonekana hata uliachwa na Mungu ndio unajipigania. Haleluya, amen. Kalikuwa kajiitishi mpaka Mungu mwenyewe ahusike, amuitishie, ampiganie, amtumanie. Haleluya. Kalikaa kukaukiwa, kamekonda, hata kiatu ya mkini kilikuwa kimetoka shimo. Amen. Lakini kalikuwa na uwezo usiokuwa wa dunia, usiokuwa wa kifalme za ulimwengu. Kalikuwa na uwezo na nguvu za Mungu aliye hai. Walipotatizana na mfalme Ahabu kwa sababu ya kubadilisha nchi nzima imwabudu shetani, kakasimama mbele ya Ahabu, kakamwambia Ahabu, sikiliza, sasa vimenipanda eh? Umesikia Ahabu? Hata kama unaona mguu yangu imejaa vumbi leo kimenipanda eh? Sikia maneno hii Ahabu eh? Haleluya. Amen. Yeah. Si wewe ni mfalme Ahabu? Yeah. Sikia leo Ahabu, sivai kiatu kama chako na siendi na Prado kama yako wala Mercedes, hata sijui kiti ya ndege inaonja vipi, lakini leo kimenipanda Ahabu. Haleluya. Nime switch on to abnormality. Amen. Kamwambia Ahabu na kuambia hivi, hakika kwa jina la Bwana wa majeshi ninayemtumikia, nimeamuru katika Israeli hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri mimi Eliya. Mpaka nitakapotoa amri mimi Eliya, ndio ujue natembea na Mungu. Haleluya. Ahabu akasema, nini wewe? Akamwambia soma namba sasa. Kakakula kona. Mwaka wa kwanza ngii, mwaka wa pili ngii, hata ng'ombe wameanza kufa sasa, maji kakauka kila mahali. Na kwa sababu Eliya ajipiganii, anangojea Bwana amtetee. Akamwambia Eliya, nimekusikia na ninakuheshimu mtumishi wangu, nenda mpaka nchi uende ukajifiche huko. Nenda kajifiche huko msituni. Leo ukionekana unaenda msituni mhubiri, utaonekana mwenda wazimu. Lakini nataka nikwambie, Bwana akiniambia hata nijifiche kwenye karabati nitaingia. Haleluya. Amen. Nenda kajifiche huko na utakuta kijito cha maji huko. Utakunywa maji ya hicho kijito.
Na nimeamuru kunguru watakulisha asubuhi na jioni. Haleluya, haleluya! Uko Israeli kimeumana, ng'ombe wanakufa, mbuzi wanakufa, wanadamu wanakufa kwa njaa. Mwaka wa tatu ukaingia ngii. Ahabu akaangalia akasema, kalisema, kalisema. Haleluya, kalisema. Haleluya. Na wakifanya fanya ngwengwe, ikaongezwa mwaka na nusu, nga miaka mitatu unusu. Oh, wakalia Israeli yote. Akafuatwa Eliya, akapatikana, akasema niliwaambia, itamwagika kwa amri yangu. Haleluya, haleluya. Yeah. Kale kamutu ovyo ovyo kakainua mikono juu, kakasema, Baba, imetosha, wamesikia wote na wamejua wewe ndiwe Bwana wa majeshi, tena wastahili kuabudiwa katika roho na kweli. Ninaamuru mvua sasa, mawingu yaumbike. Jamaa wakipiga darubini wakaona kawingu. Haleluya! Ni kwa mtu anayetembea na Mungu, si kwa mtu anayetafuta miujiza. Ni mtu ambaye miujiza inamfuata. Yeye akasema kwa amri yangu ndipo mvua itanyesha. Haleluya, amen. Siku ya leo mwanadamu wewe ukivunjika na ukubali uongozwe na Mungu, ishara na maajabu zitakufuata. Hautaenda ukizitafuta, hautaenda ukiuliza Prado. Utatii Mungu, Mungu ataleta Prado. Utatii Mungu, ugonjwa wa ukimwi utaisha. Utatii Mungu na maajabu yatatendeka. Haleluya, haleluya. Na sasa amini usiamini, maneno haya ninayokuambia, Bwana sasa ameanza kutafuta wale walio tayari kutembea na yeye, ambao wako tayari miujiza iwafuate, si wao waende wakitafuta tafuta miujiza. Miujiza iko kule mbali na wewe, miujiza iko karibu na wewe, si ya kutafuta, ni ikufuate. Haleluya. Na kukosa kutembea na Mungu na kutaka kuongozwa na moyo wa kibinadamu, hiyo ndiyo imeleta matunda ya kuwa aliyoyafanya Yesu hayafanyiki tena. Na ndiposa tunasoma tu Yesu alitembea juu ya maji, na wewe? Haleluya. Kwa sababu hutaki kuongozwa na Mungu, ndio hamutatembea juu ya maji ng'o. Na unafiki mwingi umejaa ndani ya mwanadamu. Amevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu. Na ndio maana ukora umeingia mpaka ndani ya kanisa. Na wahurumia wazungu sana, wanaporwa sana na wahubiri wa Kenya hii, porwa kabisa. Nimeenda kuviona Nairobi, mtu amekazana na internet, ma email, ma Facebook, atafuta wafadhili, anamwambia mimi ni bishopu, mimi ni apostle, na hata kanisa hana. Ana time mwenzake akiwa na crusade anachukua picha na yeye anaonekana pale mbele mbele, anaipeleka, you see this is my crusade.
Na hata kanisa hana. Anasema nataka nisaidie nipate pesa ya kununua vyombo, anatumiwa malaki, anakula yeye na bibi yake na watoto. Kuna watoto wengine wa wahubiri na ni walaana na mabibi walaana. Meviona Nairobi hivi vitu vya kutungwa, naenda Nairobi utavikuta. Uporaji na ukongaji, kwa sababu ni watu wanataka kuongozwa na miili yao, hawataki kuongozwa na Mungu. Eliya hakusema nipe. Eliya alingoja Mungu. Na si lazima Mungu atumane kwako kwa njia ya mwanadamu kama wewe. Eliya alitumaniwa kunguru. Kwa nini alitumaniwa kunguru? Kwani Mungu alikuwa mjinga? Alitafuta kwa wanadamu siku hizo akakosa mmoja wa kumtuma kwa Eliya. Akaona ndege wa angani aitwaye kunguru ndiye ataweza kwenda. Maana ujapopewa wewe na akutume utasema mimi na mwanangu sijala, waanze kula, Eliya akose. Na ile kitu inanishangaza, ndio hiyo hiyo inafanyika mpaka leo. Tuombee Mungu atupatie, alafu tutatumikia Mungu. Naambia Mungu apatie, wanapewa, wanageuka wanakuwa kama paka. Watu wameshika nini? Nyama. Amgeukia Mungu. Mungu anawaambia ni simunipatie, mlisema mtanijengea na yamkini imefika atumie kunguru badala ya mwanadamu. Akatuma kunguru, na unajua kunguru ni mlafi. Tena kunguru anapenda nyama na anatuma hizo hizo nyama apeleke. Na hali kumaanisha tamaa ya mwanadamu imezidi mpaka ya kunguru. Ya ikiwa ni mlaji nyama na hakula, alipelekea Eliya asubuhi na jioni, hakula. Kumaanisha wewe mwanadamu umekorogeka, tamaa mingi hata kuliko ya kunguru. Ni sindano hiyo. Haleluya. Shida nyingine, kwa sababu ni mwanadamu na mwanadamu mwingine anafunguka, anatolea Mungu kwa moyo wake, kwa sababu amekubali kuwa kunguru. Ametuma nyama apeleke, anasema nitapeleka. Tamaa inamuisha kwa sababu Yesu anatawala. Mhubiri naye ikifika kwake anaingiwa na tamaa, badala ya ipeleke injili anaenda kununua Prado. Tumetoa ya mjengo na ya kununua spika, yaenda kukodisha nyumba ya 40,000 kwa mwezi. Sasa angalia, ni nani ataokoa mwingine basi? Nani ataokoa mwingine? Haleluya! Na hii ndiyo shida iliyoko siku za leo, kwa sababu tulichokusudia kufanya hatutafanya. Na ndiyo maana unaona injili imegeuka mwauzi wa mawe na mnanunua, kwa sababu na nyinyi wenyewe mmejaa tamaa. Ukiambiwa haya, hii nunua hii jiwe 1000, muujiza utapata wa Prado, mbio unapeleka 1000 kwa sababu una tamaa ya Prado. Unaenda unanunua jiwe unakuja angusha kwa nyumba.
Siku mbili tatu naona Prado ije, unatoa unatupa kule nje. Mara pakiti ya mchanga imekuwa sukari. Changarawe ngii. Nangwa, today is a day of miracles. You buy one packet for 1,000. Too much blessings today. Anadunda dunda hivi. Tamaa ya mwanadamu imepita mpaka ya kunguru. Na wewe mbio na elfu wachukua pakiti ya mchanga ati ni muujiza waenda nao nyumbani. Kwa sababu gani umetaka Prado na nyumba ya ghorofa? Kwa nini watafuta miujiza? Utaki miujiza ikufuate. Na miujiza kukufuata, kanuni ndio hii: unatii Mungu, unatembea na Mungu katika njia zake takatifu, unaacha dhambi na uovu wote, na anakuona ni mtakatifu, miujiza itakufuata. Prado uliotaka itakufuata, nyumba uliotaka kujenga itakufuata, lolote uliotaka kufanya itakufuata. Utapanda ndege uende popote unataka, kwa sababu kwanza umetii Mungu. Hallelujah. Amen. Sasa yule aliyekuwa amekubali kuwa kunguru anarudi kuwa na moyo mgumu. Maana tulitoa tujenge kanisa, zikaenda zikanunua inaitwa station G Touring. Mhubiri, imekuwaje? Mbona hatujengi? And you think I was to walk with you barefoot? If I'm serving you, I'm supposed also to drive a car. Hey, ni upuzi huu. Hatukuitiwa magari. Hallelujah. Gari kama ni kuja itakuja kwa wakati wake, lakini sio itafute kwa nguvu. Yaani udanganye twajenga kanisa ndio ukanunue gari. Udanganye muujiza kwa mchanga ndio uende ukanunue Prado. Hallelujah. This is dangerous. Na ndio maana nasema wanadamu wakianza kutubu, waanze kutubu wahubiri, ndio kondoo watapona nao. Lazima tuanze kutubu sisi wahubiri. Na ndiposa nikasema hivi, huu ndio mfano wa corruption inayoimbwa kila siku Kenya hii. If the government wants to finish corruption, si ianze kule chini, ianze top, kutoka huko juu kwa hao mawaziri na mawafalme. Corruption ianze kuwa dealt with from above. Tukiteremka chini corruption itaisha. Lakini tukianza kule tuharibu wakati. Habari ya kusimama hapa mbele na kukwambia acha usherati, na mimi ni msherati namba 1, haitaokoa mtu na usherati hautaisha. Nianze kwanza kupona usherati ndio nikwambie pona, the spirit of the Lord utapona. Ianze top. Wahubiri tukiacha kuwekana vinyumba huko, washirika pia sasa wataokoka vizuri. Na hiyo tu ndio dawa. Lakini wakisikia hii wanasikia uchungu, wanasikia kukatika. Hallelujah. Lakini nataka nikwambie hiyo ndio injili nimetumwa kuhubiri. Kwa sababu nikaona katika usingizi siku ile ninatoka Nairobi asubuhi, kaona bishop mmoja kubwa wa Kenya hii Nikamwona yuko mbele yangu, akaniuliza, natumia njia gani kupenya? Kaambia listen, listen. Nakumbuka niliongea naye kwa Kiingereza. I was not sent to preach a religious gospel, but I was sent to preach an international gospel. Kamwambia, wherever I'm going and wherever I'm sent, inside me I'm carrying gospel for preachers, gospel for congregations, gospel for sinners. Yote iko hapa hapa, yote. Wenye dhambi nimepewa, ya washirika wa makanisa pia nimepewa, na ya wahubiri pia nimepewa. Niwaambie mambo yenu, nimebeba yote. Akabaki amenishangaa, mimi nikakula kona nikaacha ameshangaa, kaenda. Hallelujah. And this is the gospel we need to preach. Hatuendi kuhubiri good news kama dini wala Mount Zion. We are campaigning for Jesus only. Wanadamu wote waache dhambi, wamkubali Yesu, waende mbinguni. Hallelujah. Amen. Na ukinitafuta nafanyika na roho ya Elia. Anakuja usiku ananiambia toka, wenda kajificha huko. Sasa ukinitafuta hutaniona. Na huko singojei uniletee mkate, kunguru atatumwa. Hallelujah. Najuaga kitu kimoja. Nilizaliwa siku moja na siku moja aliyoiamuru Bwana, nikimaliza kazi hakuna mtu atazuia mimi kuondoka. Hallelujah. Na nikikwambia hii, ninakwambia ubadilike na uache haya yako. Injili niliyotumwa ni injili ambayo nimetumwa, na nikikwambia sikuambii ili unipende ama ufurahie. Maana kama hatuko katika roho moja, utanikasirikia na utasikia uchungu na utaumia. Lakini ujue maandiko yanatimizwa. Yesu akasema, nimekuja kutupa moto duniani. Na yamkini kuna maneno nitakuhubiria ikukoroge na usikie kukasirika, lakini hivyo hivyo hutanibadilisha, maana naenda na remote ya kule. Wewe utasikia uchungu, ukitaka kunimeza utanipata, ufanyaji, na mimi nasonga na mbele. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, watu wanaongojea ni wahubirie yale wanatazamia ni wahubirie, msahau. Maana kuna watu wanangojeaga kuhubiriwa vile wangetaka wahubiriwe, si vile Mungu anataka waambiwe, vile wanataka wahubiriwe. Na kama hukuniita, sitakuhubiria vile wewe unataka nikuhubirie. Nitahubiri kulingana na vile yule alinituma. Hallelujah. Amen. Na hivyo ndivyo ilivyo. Na ndiyo maana injili hii imekasirisha wahubiri na hata washirika wengine wa makanisa, kwa sababu siwaambii pokea Prado, siwaambii pokea ghorofa. Mimi nakwambia usipokee Prado, pokea Yesu. Usipokee ghorofa, pokea Yesu. Hallelujah. I was Sababu Yesu hawamuoni, wanauliza anatuambia tupokee Yesu yuko wapi? Sababu ni vipofu. Wanataka Prado ile wanaona showroom. Ndio maana unasikia mtu anaambiwa asimame kwa crusade, ati angalia hiyo magari inapita hapo. Na ile gari umependa, sema I possess it in the mighty name of Jesus. We, huo ni wizi. Ni kutamani mali ya mwenzako kinyume cha maandiko. Hiyo si imani. That is not faith. Maandiko yanasema imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo kuja yasiyoonekana. Prado ya wenyewe unaiona tena unasema I possess it, na unasema ni imani. You know way. Hiyo si imani. Hiyo ni kutamani mali ya jirani yako. Naona ukora vile umeingizwa kanisani. Unahitaji kuomba Prado ambayo hujui itatokea na njia gani. Hata hujui itakuja ya rangi gani. Hujui itakujaje, lakini unaamini ndani ya Yesu ya kwamba utaipata. Haleluya. Sasa utamwachia mwenyewe, atakupa pesa ya kwenda kununua au utaletewa kifunguo na mtu, mwachie yeye. Au kama itashuka ije ianguke hapo nje, uambiwe Prado yako uliomba ndio hiyo. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Lakini imani na iingie katika misingi yake ya kweli. Haleluya. Tuko pamoja. Na ni lazima tamaa iondoke ndani ya wanadamu, kuanzia washirika na wahubiri na wanadamu wote. Tamaa iondoke. Tamaa imepita ya kunguru, lazima iishe. Imekuwa hata Mungu anatafuta wa kutuma, hakuna, kwa sababu ya tamaa. Amekosa kwa Israeli mpaka anatuma kunguru. Kwani kulikuwa hakuna watu? Walikuwepo, lakini Mungu katazama mioyo ya wanadamu akaona ni tamaa. Hata wewe ni wachache sana Mungu aweza kupatia nyama upeleke mwenzako, ukubali kupeleka wewe. Tena saa hiyo na miezi miwili hujaonja nyama, wewe upeleke. Urongo. Urongo. Kwa hivyo ni ukubali una tamaa mwanadamu. Ama nasema uongo? Lazima mwanadamu kubali. Tukubali udhaifu wetu ili tusamehewe. Tukubali ni wenye dhambi ili tusamehewe. Haleluya. Lakini sio kujipa haki. Na ndiyo maana unaona hali ni ngumu na injili ya kweli inapingwa na inakataliwa, kwa sababu watu wanataka soft messages na zile ambazo haziwagusi. Lakini nataka kusema hivi, huo wakati sasa umeisha na Bwana anafanya mageuzi. Haleluya. Bwana anafanya nini? Mageuzi. Hizi ni siku za mwisho, na injili itakayohubiriwa sasa kama maandiko yanavyotuambia kitabu cha Yoeli ni injili ya toba, si injili tena ya Prado. Imeisha hiyo, sahau hiyo, kwa sababu Bwana analitayarisha kanisa aje kulichukua. Kwa hivyo kuna mageuzi, na wakati mageuzi inafanywa ni vita. Kabla mageuzi haijaingia ni vita. Lazima walio mamlakani wang'olewe mamlaka. Lazima waliokalia hivyo viti watolewe mamlakani na wateremshwe mamlaka yao na wapandishwe wengine hapo. Si jambo rahisi. Na ndiyo maana utakasirika wewe unapoambiwa tubu dhambi zako.
Ndiyo maana utatoa jicho la hasira unapoambiwa wacha dhambi. Ndiyo maana utageuka kuwa kama simba wa kurarua wakati umeambiwa wacha maovu yako, huku ukijua watu wote walijua wewe unaenda na Mungu. Ni kwa sababu mageuzi inaingia, na Bwana sasa ameanza kuinua watumishi waliojazwa na ile roho iliyonenwa na Yoeli, na ameanza kuwainua na kuambia watapenya. This is the right time, na hawatazuilika, maana wanakuja kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni wakati wa mwili kuisha na roho kuinuka na kusimama. Ni wakati wa injili ya kweli ikasikilizwe na dunia. Ni wakati wa injili itakayohubiriwa itafanya mpaka Waislamu waokoke. Ni wakati wa injili ambayo itafanya mpaka Wahindi wanaoabudu ng'ombe wamgeukie Yesu. Ni wakati wa injili ambayo ni moto itakayowafanya mpaka waganga na wachawi waokoke. Na ninataka kuthibitisha mambo haya kuwa Yesu anayafanya moja kwa moja bila kuchelewa. Iko wapi ile mizigo ile? Ile mzigo ile iko wapi? Ngoja uone hii mzigo.
Katika maisha yetu. Haleluya. Ametenda maajabu. Haleluya. Ametenda maajabu. Haleluya. Ametenda maajabu. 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 Oh, maajabu. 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 Ekuokoa. Inakuponya. Watu wanaokoka. Uamsho. Ishara na maajabu.
Zile zinatafuta kwa gharama nyingi. Kai hapa
Maajabu.
Na kuna mwingine alikuwa niletee yake. Iko wapi? Nipatie. Iko wapi? Lete. Hii ndio injili Yesu anataka. Wachawi kusarenda vyombo, Yesu avishike mateka na kuteketeza kwa moto. Amen. Nini? Simama hapo kando.
Bwana asifiwe.
Hebu onesha hiyo pesa basi. Ati ilikuwaje?
Siku ya Jumamosi na jioni saa
Patia ashike mwenyewe.
12 nilikuwa sina kitu kabisa, bwanangu naye alikuwa hana pesa. Akaondoka akaenda kazini.
Ilipofika jioni saa 11 akaja, mimi nilikuwa niko ndani ya nyumba nalisha uji mtoto wangu. Sasa akaja huko ndani akaniuliza, mama Amani, uko na umepata pesa? Akasema mimi sikupata pesa. Akasema ni sawa, akatoka nje. Alipotoka nje anafika pale mlangoni akaokota hizi pesa, na sisi hatujui kama zilikuja na nani humo ndani ya nyumba. Akasema basi wewe kaa nazo, ikifika siku ya Jumapili nenda ukampatie pasta wenu asiombee hizi pesa.
Alafu
Mi nikamwambia mi hata sikaombea, mi sitaki hizi pesa, hatutazitumia hizi pesa.
Ayaweka hapo. Patia huyo na yeye. Mama, chukua hiyo chombo ya kuzungumza, alafu uje hapa karibu hapa na mimi. Njoo tu hapa. Njoo hapo. Sasa nataka uanze kuniambia hii kazi yake ni nini?
Hiyo ni ya tumbo.
Hii ni ya tumbo. Unafanya nini kwa tumbo hii?
Nakaa tumbo inauma, nikaenda kwa bwana yangu mdogo akaenda nipatia hiyo. Nami nimetoka huko kwake nyumbani tanafika kwangu. Ile roho yangu ikanishuka, hata sikuipika hii. Sikuipika, nikaiwacha hivyo hivyo.
Kwa hivyo hii ukaambiwa ni ya tumbo.
Ni ya tumbo.
Haya, tuweke kando hiyo. Zile muhimu. Na hii kazi yake nayo ni nini?
Hii kazi yake ninashika na mkono wangu napiga mburugu.
Hebu chukua, mshikie microphone, hebu shika sasa utuoneshe ulikuwa unapiga vipi mburuga. Mike. Unafanya hivyo.
Kama nafanya hivi.
Alafu kuna kuwa vipi?
Halafu ile nikifanya hivi, ile akili yangu inanambia kama nina mtu ametoka kwake, ni mgonjwa. Yeye akija kwangu nyumbani akisema mimi nataka uganga, nikifanya hivi ile roho yangu inashutuka na ile akili yangu inakorogwa. Namwambie vile alivyo na yeye anasema ni hivyo.
Hili inakorogwa tu, alafu unaanza kusema. Naanza kutamka.
Kichamuka ile akili yangu mimi naanza kumwambia ile mtu vile anataka. Na yeye
Hata kama ni urongo anasema ni sawa tu.
Sijui mimi nikisema asema ni kweli.
Haya, leta hiyo. Hiyo tumejua kazi yake. Na hii nayo shika. Na kazi yake hiyo ni gani?
Hii kazi yake. Kama nasikia ugonjwa, tumbo kuuma, na hii tumbo yangu kuzunguka kitu. Basi nimepatiwa hii, ni fundi ile amenifanya mimi nifanye kazi hii.
Oh, ni fundi.
Anaitwa mwana wa Kidonga huyu, lakini bado kutengenezwa.
Hajatengenezwa bado.
Bado kutengenezwa huyu.
Okay. Hata hajatobolewa mahali popote. Okay. Na huyu naye?
Na yeye
Shika.
Huyu yule fundi amekaa anataka amtengeneze, basi atie ile ya Kechekeche.
yule mganga ama fundi.
Basi huyu yule fundi akasema hafai.
Ni fundi ama ni mganga?
Ni Kigiriama hunaita ni fundi, ni mganga lakini ni fundi.
Lugha inageuzwa ni fundi. Lakini hapigi randa mbao.
Basi huyu asema hafahi, amechukua yeye wa mwanzo. Huyu hafahi.
Huyu sasa hafai.
Amewekewa tu lakini hafai.
Okay, huyu hafai huyu. Haya, na huyu naye namuona na ushanga mshiki.
Huyu ni mwana wa Kidonga amekamilika. Ametengenezwa.
Sasa kazi yake ni nini huyu?
Kazi yake kama wewe una tumbo na kusumbua na hupati mtoto. Basi ukipata huyu unapata mtoto unazaa.
Ukipewa huyu tu tayari mtoto.
Ile tumbo inatua unapata mtoto.
Na kweli inakuwa hivyo.
Nimefanywa hivyo basi mimi.
Wewe ulifanyiwa hivyo? Alafu
Mimi nimezaa watoto.
ukaamini ni huyo,
Sikuamini kwa mimi nimezaa tayari tena nafika katikati ndo tumbo ikahangaika basi nikapata huu.
ndio ukapata huyo. Na ndani anakaa nini? Ndani kuna nini? Kuna nini hapa ndani?
Humo ndani ni mafuta.
Mafuta. Ala. Mafuta tu.
Ni mafuta, ile mafuta ya mbono.
Oh, mafuta ya mbono.
Kuna mtu una sijui unaitwa mbono.
Okay. Haya, naye mwingine huyu tuambie mambo yake.
Huyu ni mtoto wa huyu, ndugu yake ni
Oh, kuna ndugu eh? Hapa yuko na ndugu yake ni yupi?
Huyu Ndugu yake
Ndugu yake ni yupi hapa? Huyu. Sasa huyu ni mkubwa ama huyu ndiye mkubwa?
Huyu ndiye mkubwa kabisa.
Huyu ni mdogo. Na huyu ni wa kiume ama huyu ni wa kiume?
Huyu ni mume. Mafuta yake ni asali huyu.
Na huyu ni wa kike.
Huyu ni msichana.
Huyu ni msichana. Haya, huyu ni msichana. Na majina yao? Huyu anaitwa nani?
Huyu ni mtoto wa Sharifu anaitwa Mariamu huyu.
Huyu ni mtoto wa Sharifa.
Ametoka na baharini huyu.
Huyu ni mtoto wa Sharifa.
Amezaliwa ni Sharifa anaitwa Mariamu.
Taarifa ni nani?
Ni Sharifa.
Sharifa. Sharif. Amezaliwa na Sharifu. Anaitwa?
Anaitwa Mariamu huyu.
Haya. Mariamu Dede. Na huyu naye?
Huyu jina lake anaitwa Kasele huyu. Ni Kasele.
Kasele. Sasa Kasele naye alizaliwa na nani?
Kasele. Kasele mzazi wake huyu ni anaitwa Mbengu. Ni Mbengu. Anaitwa Mbengu.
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 Huyo naye anapatikana wapi Mbengu?
Mbengu anatoka Giriama huyu, hatoka pwani.
Huyu ndiye anatoka baharini.
Huyu ndiye wa baharini.
Na huyu naye ni wa Giriamani. Right. Na hii fimbo kazi yake ilikuwa ni nini? Hebu shika.
Hii fimbo ni yule mkare kuna mkare huko kwetu amefariki, basi yeye amekaa kazi yake ni hii. Basi hii fimbo hii kawaida nini nichukuliwe hii fimbo inapatiwa ushanga hapa na hapa, basi bado kutengenezwa, lakini Haijaisha.
bado hajaisha. Alikuwa bado yuko njiani. Okay.
Unaitwa mseche.
Msete. Haya, naye hawa? Hawa nao?
Hizi zinaitwa nzuga. Kama ile roho yangu imeshutuka na akili yangu imechamuka. Mi nafunga mle maguni. Nacheza cheza hizi.
Unacheza tu.
Nacheza.
Alafu unasikiaje?
Ni kama nacheza nasikia furaha.
Roho inaacha kushtuka. Haya. Na hii nguo nyeupe kazi yake ni nini?
Hii nguo nyeupe. Mtoto wake ni yule Mariamu.
Fungua. Ifungue. Mtoto wake ni Mariamu huyo. Anabebwa hapo.
Hii ni nguo ya Mariamu.
Nguo ya Mariamu hiyo. Haya, na Mariamu mwenyewe ni mdogo na nguo kubwa. Haya, na huyu naye hata huyu
Hii inaitwa ngundu.
Ngundu.
Ni ngundu. Kigiriama unaitwa kagundu.
Kazi yake nayo ni nini?
Kama moyo wako unaenda mbio na kuzungukwa ni kichwa na kichwa kuuma, basi unaenda kuchukuliwa hii. Ukikaa nayo vile vinawacha. Hii inaitwa nguo ya mbarawa hii.
Nguo ya mbarawa. Haya. Barawa kaa hapo. Hii.
Inaitwa Msimbiji.
Sumbiji.
Ni Msimbiji, hii ni nguo ya Kazele yule mtoto yule.
Oh, yule pale. Haya, Sumbiji ni Kasele mtoto wake. Ehe, na hii kazi yake nini hii?
Hii inaitwa Kayamba.
Kayamba kazi yake ni nini?
Ni kazi yake, kazi yake mi ni kama ile roho yangu imeshutuka na akili yangu inachanganyika, basi napiga mwenyewe nacheza hapo nyumbani.
Ni sawa na hii. Ni haina kitu mama, kwa
Imeharibika.
imeharibika. Ilikuwa inatumika pamoja na hii pia.
Ni moja.
Haya. Na huyu naye
Hiki kinaitwa kivele.
maana yake nini?
Maana yake kama mimi nasikia lubavu lwangu hapa hapa mwenyewe natia mkufu hapa, mimi navaa naweka hapa huko ndani ndani huu sijui nieleze hivi, yani mimi naweka hapa navaa naingiza kamba navaa, basi ninakaa hapa.
Huo ubavu hapo, kama ubavu unauma. We. Na hii kazi yake ni nini?
Hii kazi yake kama huu mkono wangu nanga hapa, basi natia naweka hivi.
Kama unauma. Haya, na hawa nao. Hawa nao.
Hii inaitwa pengo ya bulushi. Hii ni pengo ya mbarawa.
Na hizo zingine.
Hii pengo hii ni ya ule Msimbiji, hii ni ya ile ngungu. Na huyu ni pepo moja anaitwa Sanzua.
Sanzua. Na huyo.
Na hizi ni pengo ya, kuna pengo inaitwa ya Mlungu na Msambala. Hapa kama napiga ile ngoma yule fundi anajanifanyia vile hapa pale mahali ya nyumbani kwangu. Wakati wa kama nacheza ile ngoma, basi yule fundi ananipatia hivi, anaweka pale, kunafanywa kome la moto, basi anachimba chimba anaweka hapo kanda, ye fundi wangu, basi anaweka tuma nacheza na watu hawakosani. Basi akikwacha kwenda ye fundi asema basi weka hivi, lakini si hakunambia manaye yule fundi wangu hivi.
Hizi nazo kuna nini? Pilau bwana, hizi
Basi ni mavumba ya yule mtoto aitwa mama.
ni mavumba hiyo. Na hizi pesa za zamani zamani hizi.
Ni watoto mameweka tu wale watoto wangu.
Oh. Haya.
Haina kazi sana.
Sasa zilikuwa zikikusaidia vipi?
Wakati ule nimekaa ni mdogo, basi nimekaa sijui maana ya hivi, nikishikwa ni ugonjwa nafanyiwa hii mambo hii inakaa hapa. Lakini wakati huu ninayo, lakini hainifahi,
Haikusaidii tena.
hainisaidii tena. Basi roho yangu imekatikirwa ni kutupa tu, sijui kama nini, kusinywa kabisa ni vile vitu.
Kwa hivyo sasa ukaamua kuokoka sasa.
Nikaamua kutupa. Sasa nimekaa nimetafuta mihi mwetuni nikaweka ndani ya nyumba, nikatoa mwenyewe nikatupa. Basi hivi mi sitaki.
Sasa umeamua Yesu peke yake.
Ni mwamua.
Umfuate Yesu. Kwa hivyo umeona havina msaada tena hivi. Havina msaada kwako tena.
Yani
Yaani havikusaidii tena.
haina msaada.
Haya, patia Yesu makofi. Mtazamaji, mnaona kazi hii yote jinsi mapepo yanafanisha wanadamu. Hii ni roho ya uchawi ambayo ilikuwa imepagaa huyu mama, na miaka mingi ametumikia hizi vitu. Ameamua sasa amugeukie Yesu na apeane vyombo vyote ili viteketezwe kwa moto na yeye abaki na Yesu peke yake. Kwa hivyo ninaweza kuwaambia wote wanaotazama, kiwa pengine unaishi kwa kufuata waganga, kufuata wachawi, hata wachawi sasa wanaokoka na hata waganga pia wanaokoka, kwa kutambua ya kuwa Yesu ni mwenye nguvu kuliko shetani, na ndiposa wanageukia Mungu ili waishi na Mungu na watembee na Mungu. Miujiza alikuwa akifanya huyu mama ni ya kimapepo, pengine kuruka angani, kuenda huku na kule, kuminya watu, kunyonga watu usingizini. Lakini sasa miujiza atakayotembea nayo ni ya kweli, maana ni ya Bwana Yesu Kristo. Na sasa atakuwa na uwezo na kibali cha kuamuru magonjwa yatoke na yaende. Atakuwa na uwezo wa kuamuru mapepo yamuondoke na yaende. Hata atakuwa na nguvu ya kuombea mtu na apate uzima. Wala hatatumia mapepo tena, lakini atatumia Roho Mtakatifu, kwa sababu ni wakati wa Roho Mtakatifu kutawala. Amen. Uwezo huu na nguvu hizi ni za kiungu. Nami nataka nikwambie, utakapokubali kutembea na Mungu kama Eliya, hata waganga watajua uko na Mungu, hata wachawi watajua kuna Mungu, waabuduo sanamu watajua kuna Mungu, waabuduo dini badala ya Yesu Kristo watajua kuna Mungu wa kweli. Na ni wakati ambapo sasa mageuzi yatakuwa yanafanyika. Lazima tukubali kuongozwa na Mungu, tusitake kuongoza Mungu. Fanya jambo kwa sababu Mungu amekuamuru kalifanye, kama vile Eliya alivyoagizwa. Lakini usichukulie nafasi na kusema ya kwamba mimi ni mhubiri au ni mtumishi au ni kuhani, kwa hivyo nitafanya tu vile ninataka. Utafanya mengine, utakosana na Mungu. Ni wakati wa kusikiliza Roho anavyoamuru na uenende katika njia hiyo. Je, Mungu amekutuma uuzie watu michanga? Kama amekuambia kawauzie, wauzie. Je, amekutuma uuzie watu mawe? Kama amekutuma wauzie. Je, amekutuma uwauzie mafuta? Ukiita anointing oil, basi wauzie kama amekutuma. Lakini kama Mungu hajakuagiza kufanya haya yote, tubu unayefanya tabia kama hizi na uache njia mbaya. Jina la Yesu ni zaidi ya mawe. Jina la Yesu ni zaidi ya anointing oil. Jina la Yesu ni zaidi ya michanga. Jina la Yesu ni zaidi ya mavazi tunayovaa. Jina la Yesu peke yake, ishara na miujiza inafanyika.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu. Haleluya, ametenda maajabu.
Hawa katika kulala usiku ule naona popo, kuna popo alipita kwa nyumba yako ndani, akapiga ukuta upande wa kulia, akarudi na upande huo mwingine wa chini. Yule popo alikuwa ametumwa, na katika kutumwa kwako huyo pepo alikuja ni kwa sababu amekuja ili akitwae kivuli chako, na hiki kivuli anakuja kukichukua yule popo aliyetumwa ili wakipeleke kule mapangoni, Waende wakakifanyie kazi zao, kusudi hili wa kwamba wanataka wakuue, wakaanze kukutumia kimajini, waanze kukutumia kimajini. Wanadamu wakisema umekufa, kumbe wewe unaishi ukitumika katika ulimwengu wa giza. Huyu pepo Baba, sasa nimemwona aliyetuma katika hii nyumba, sasa ninamsukumia moto huyo pepo Baba, ninamchoma moto. Nasema chomeka, nasema chomeka, nasema chomeka, chomeka katika toka siku hiyo tumbo lako limekuwa likikata kama kisu. Mara hiyo hali inapotea, mara inatokea tena, mara inapotea, mara inatokea tena, kwa sababu ya vituko na visu vinapitishwa pale vya nguvu ya giza. Sababu hii kuleta madhara katika maisha yako ni mateso ambayo umesukumiwa, na hii mateso umesukumiwa ili kuangaishe, na umeendelea kutumia pesa nyingi kwa sababu ya hili tumbo. Pesa zinaenda, pesa zinaisha kwa madawa, pesa zinaenda kutumika katika njia ya kimadaktari. Umetumia pesa nyingi, lakini sasa Mungu wako na Baba yako Bwana wetu Yesu Kristo amekuonea huruma, amekuonea huruma. Hiyo visu walivyotuma katika tumbo, Baba, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa katika visu toka. Nasema visu toka, nasema toka visu, toka, nasema toka, toka, nasema visu toka, na vituko vyenu toka, toka, nasema toka, toka, toka. Leo naenda na mateso na vituko vyenu kwa jina la Yesu. Nasema fire is in you now, fire is in you. Sema fire, fire, fire.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu. Haleluya.
Ongea tu kwa nguvu kidogo.
Namshukuru Mungu maana ndio mwema katika maisha yangu. Mimi nina hakika ile shida ambayo nilikuwa nayo, na hakika safari hii Mungu yuko pamoja nami. Mwezi wa pili tulikuwa tukikaa Maweni, tukahama, Mungu akatubariki, tukapata ploti yetu Mtangani, tukajenga. Mara kwanza tukiingia tu hivi hata hatujapanga vyombo, Popa alikuja, tulishindwa Popa atoke wapi? Akatoka kwa hii.